Hili ni tamasha la kukumbuka kipindi cha zama za kati kuanzia karne ya 5 mpaka karne ya 15 barani Ulaya kabla ya maendeleo ya kisasa. Kwa mfano, mchezo huu wa watoto wa kuzunguka ambao katika kipindi cha sasa hutumia nishati ya umeme, enzi hizo ulizungushwa na watu. Wachuuzi wa bidhaa mbalimbali zinazosadifu kipindi cha zama za kati nao walipamba vibanda vyao kwa vitu tofauti kama vile mapanga na visu vya zamani, manati na kofia za wapiganaji wa zamani. Watu walifundishwa silaha zilizotumika zamani kama vile mishale na kuonyeshwa jinsi ilivyokuwa inatumika, na watoto nao walicheza michezo mbalimbali ya kipindi hicho cha zama za kati. Burudani nazo zilifanywa kuwatumbuiza watu, kuanzia ngoma za zamani, michezo ya sarakasi pamoja na ile ya kucheza na moto. Baadhi ya watu binafsi walivalia mavazi ya zamani ili kusadifu kipindi hicho kikamilifu.
Das passt halt einfach zu dem, was dieser Markt, glaube ich, eigentlich auch ausstrahlen möchte. Die Leute können es besuchen, können sich das angucken und sehen mal, wie eventuell Leute damals ausgesehen haben könnten.
Shughuli zilizokuwa zinafanywa katika kipindi hicho cha zamani nazo zilionyeshwa. Mfano ni kazi ya uhunzi, yaani kutengeneza vifaa vya chuma, ambayo kwa sasa kazi hiyo hufanywa kwa asilimia kubwa na mashine. Mhunzi huyu anapasha chuma mpaka kinakuwa moto kabisa, na baada ya hapo anaitwanga kwa nyundo maalum ili kutengeneza muundo wa bidhaa anayoitaka. Ili kuleta uhalisia wa kumbukumbu za zama za kati, tamasha hilo limefanyika mjini Berlin katika uwanja wa ngome ya Citadel Spandau uliojengwa karne ya 16. Swali kwako mtazamaji, je, wewe unakumbuka vipi matukio yaliyotokea zamani? Na kuna matukio yoyote katika jamii yako yanayokukumbusha kipindi cha nyuma? Harrison Mwilima, DW, Berlin.